Ni issue ambayo inaendelea sasa hivi ya dada yetu Diva the Boss. Tumeona kabisa Steve Nyerere yeye hayawezi akampita, lazima naye achangie mada. Ameingia kwenye Instagram yake na kuandika kwamba umetuvunjia heshima waganga wenzio wote, wateja wanaleta kuku, mbuzi, mchele, ng'ombe, kondoo mpaka magari, unashindwaje kulea mwanamke? Sifa ya mwanaume ni kumtunza mkeo na kuhakikisha mkeo shida ndogo ndogo hamna. Mengine tutaongea kwenye kikao cha waganga wote cha kukujadili. Umetuvua nguo kaka Steve Nyerere jamani. Anakuja kwa mume wake na Diva Sheikh Abdulrazak Salum kumwambia kwamba amewavua nguo waganga wenzie. Inabidi mwanaume bwana, unapokuwa na mwanamke wako ujue jinsi ya kumtunza, shida ndogo ndogo zisiwepo. Lakini hakumaliza hivyo, akaendelea kusema kwamba sijui kama kikao kitaisha salama, haiwezekani. Toka nimeanza kazi ya uganga sijawahi kuona mganga mtelezo. Anamaanisha nini kusema hivyo? Lakini pia ni kitendo ambacho kwa Diva jinsi ameelezea ni cha udhalilishaji, unyanyasaji pia. Akampa pia pole Diva the Boss, akamwambia pole sana, ila nakusihi usimalize maneno yote, mapenzi yanarudigi jamani. Ila ni kweli dada Diva asiongee mpaka yakamaliza. Kama alivyoanza mwanzo, alianza naye vizuri kwenye vyombo vya habari, watu wakaenda wakahifadhi, mpaka saizi wanawakumbushia mazuri yao, kwamba ye mwenyewe anasema mara ya kwanza alivyokutana na mume wake, yani alimchanganya sana kiasi kwamba mpaka akawa anamfikiria, ana kazi ya kuangalia picha zake. Mtu unapokuwa kwenye ndoa bwana, mikwaruzo lazima iwepo, changamoto lazima ziwepo, kugombana lazima mtagombana, hamwezi mkakaa kila siku mwelewane, nyie sio ndugu. Akasema pia kwenye kikao leo tunaweza kusema aje kukuomba msamaha na wewe umeshamwaga mchele na mboga. Mambo hayo, ncheke nenepe. Tayari dada Diva ameshamwaga mboga, ameshamwaga mchele, kila kitu kiko hadharani, washajua mabaya ya mume wake alokuwepo. Lakini pia Diva amesema amemfanyia mengi, ni kwa ajili ya hasira, asingesema mbele za watu, angesubiri kwanza moyo wake na nafsi yake ipoe, kisha ndo aje kushare na sisi. Lakini hamna cha kuongelea tena. Na huyo ndo Steve Nyerere ameona bora na yeye alizungumze la kwake, lakini Babalevo yeye akasema bwana, dada Diva ana mdomo, kwa hiyo mimi niko upande wa Sheikh Abdulrazak Salum, yani yeye anamtetea mwanaume mwenzie kwenye kikao chao, wako pamoja. Lakini pia mtu jamani, kwenye maisha usimpe mtu moyo wako moja kwa moja, yani toa na asilimia nyingine za kibinadamu. Hii hapa ni Lokomatv, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.